Halo, naitwa Aneth Makundi. Mimi ni trainer, lakini pia ni life coach. Leo nataka nizungumze kwa yule mtu ambaye amekata tamaa, amefika mwisho. Yaani anaona maisha ya hayana faida juu yake. Anaona maisha hayana sababu. Kwake maisha yamefika mwisho, hataki tena kuendelea kuishi. Nataka nikushauri, nikwambie, hata mbegu ambayo tunaipanda, let's say ya muhindi au ya marage, tunaipanda chini, si ndio? Na wakati tunaipanda chini na kuifukia, ni kama kitu ambacho kimepoteza matumaini, ambacho hakipo tena, ambacho kimeondolewa kabisa, hakipo. Lakini mind you, wakati kinawekwa kule chini ya udongo, baada ya siku kadhaa tunaona kakitu fulani ambacho kanatokea. Inaanza kutokea, ile mbegu inaanza kuzaa, shina linaanza kutokea pale kwa uchache, kwa taratibu. Kwa hiyo nakushauri kwamba japo unaona umefika mwisho, lakini nataka nikwambie hapo ndo mwanzo wa kitu kikubwa juu yako, ndani yako. Tafadhali nakuomba uamke hapo ulipo. Kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amekiweka na anatamani ukitumie. Tafadhali ninaomba uondoe mawazo ya kufa ndani yako. Ninaomba uondoe mawazo ya kukata tamaa. Ninakushauri leo, na leo nimekuja specifically kwa ajili ya kwako, ya kwamba ni wakati wa kuamka. Tafadhali amka ulipo. Tafadhali kuna kitu ambacho unatakiwa ukifanye. Angalia ndani mwako, jisikilizishe. Angalia shauku yako ni nini. Angalia shauku yako ya ndani ni nini. Ninaomba uanze kuamka na kuanza kufanya kitu. Tazama, mbegu ambayo tunaiweka chini ya ardhi haina matumaini hata. Haina uhalisia kabisa wa kuona kwamba itaamka na kukuza kitu, au kama muhindi ukaja kuwa ni muhindi mkubwa namna ile. Lakini mind you, pale ambapo unakuwa umefika mwisho ndipo ambapo Mungu anataka kuanza na wewe. Sasa ninakushauri na ninakuita kwamba tafadhali amka. Amka, kuna kitu chema kinatakiwa kizaliwe kutoka kwako. Sikiliza sauti ambayo inakupa mawazo ambayo yako negative. Sasa amka, ninakuambia leo mimi, amka, amka tena, anza upya tena. Tafadhali. Na nataka nikwambie sasa hivi unapoanza, hauanzi kama unaanza upya kabisa. Unaanzia pale ambapo ulipoona kama umeshindwa. Alafu unaanza with confidence. Alafu unaanza na experience. Hauanzi kuanzia chini, yani kuanzia kutoka nothing. Lakini unaanza pale ambapo umeshajifunza jambo. Kwa hiyo utalianza na utalifanya ukiwa na experience kubwa sana. Niite Aneth Makundi au Madam Aneth, ni life coach and trainer. Bye. Thank you so much for listening.